Nyota ya mapacha au Gemini ni nyota ya tatu kwa mlolongo wa nyota 12 za zodiac sign. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe Mei 21 au Juni 20. Nengo yao ni mapacha, asili yao ni hewa. Siku yao ya bahati ni Jumatano, rangi yao ya bahati ni kijani kibichi au yellow. Sayari yao ni Atwardi au Mercury. Namba zao za bahati ni 5, 7, 14, 23. Mafusho yao au mshumaa wanayoweza kutumia kuactivate vipawa vyao au wakiwa wanaomba, mafusho yao ni kachiri na mshumaa yao ni rangi ya yellow. Jito au mawe ambayo wanaweza vaa kinyota ni kama pearl, inamletea amani, utulivu na usawa kwake. Moonstone inamsaidia kwa masuala ya rohoni na citrine inaleta bahati kwake. Malaika anayetawala ni Rafaeli au Mikaeli. Mambo muhimu, sifa za nyota hii ni kubadilika badilika, ubora, kuwa na fikira zao ndani, yani kwa ubora wao, maadili, ujasiri na mawasiliano, kufikiria kwa haraka kwa jambo lolote. Tuangalie tabia za kwa undani za Gemini. Tabia za watu wa kundi la Gemini ni watu wenye akili, yani werevu sana, wako very curious, ni watu ambao wanaweza fanya vitu kadhaa kwa mara moja. Cha pili ni watu ambao wana adapt popote wanapokwenda na kubuni chochote kikawa, wakaendelea na maisha hapo. Pia ni watu ambao wanaongea sana, yani ni watu ambao wakianza story haziishi na wanaweka mapambo kwenye story hadi inavuta wengi, na hivyo ndo wanapata marafiki na pia wanakuwa na uwezo wa kuconnect na wengine kupitia kunena. Ni watu ambao wana nguvu na wanachukulia maisha kirahisi kama mchezo. Challenges zao ni kuwa ni watu wanao lose interest ya kitu kwa haraka na hivyo kuachia njiani, wakianza kitu hawakimalizi. Kingine ni watu ambao hawana msimamo dhabiti, leo wako hapa, kesho wako kule. Kingine ni watu ambao wanapenda kupanga safari za ghafla bila mipango. Pia ni wambea wa kupitiliza, na kupitia hiyo njia wanakuwa watu bora wa kufanya sales and marketing, yani maana wakati mwingi wanaongeza chumvi sana kwa story ili kueleweka kwao. Tuangalie vipawa vya Gemini. Vipawa vya Gemini ni kama overseer, kuona rohoni, intercessor, kusikia rohoni na kuleta ujumbe huo ardhini, speaking in tongues, kuongea lugha za ndimi mbalimbali na pia kuweza kuinterpret, kuona maono, prophecy pia kutafsiri ndoto na uimbaji. Nyota ambazo anaelewana nazo ni nyota za ndoo na Aquarius na mizani, yani Libra. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya samaki. Nyota inayomsaidia kifedha ni nyota ya kaa au Cancer. Nyota inayomsaidia kwa ubunifu ni nyota ya mizani. Nyota inayomsaidia kwa mambo ya kidini au kiroho ni nyota ya ng'ombe pamoja na ndoo. Nyota ya mapenzi kwa ndoo ni nyota ya mshale au Sagittarius. Watu hawa wakiwa wamepigwa vita au kuchafuliwa nyota watahisi maumivu kwenye mikono na chochote utakachonena au kusema hakitasikilizwa na wala chochote utakachoambiwa na kusikia hakitakuwa cha maana kwake. Kazi za Gemini ni kama journalist, editor, content creator, blogger, mwalimu, instructor, translator, interpreter, market and sales person na comedian. Haya, tuangazie nchi na chakula za Gemini. Nchi ambazo wanafaa kuenda ni kama London, San Francisco, Belgium na United States. Vyakula vyao ni kama kuku, raspberry, karoti na udumvi. Tuangalie magonjwa yao. Magonjwa yao wanaugua magonjwa sana ya asma, kifua, mafua na kupata ajali muda mwingi kwenye mikono au mabega. Tafadhali subscribe kwa YouTube channel yangu, like, share and comment kwa mengi zaidi.